Hivi umebahatika kutazama picha za Haji Manara pamoja na video akiwa na Zailisa, yule aliyekuwa mke wa Dulla Makabila ambaye wengi wetu tunamfahamu kama Naira wa Jua Kali. Bwana, video zao na picha zao zimezidi kuzua gumzo katika mitandao mpaka kupelekea RUSHAYNAH kuamua kumuita Haji Manara kwamba ni mtu mzima kisheti. Yaani Haji alikwenda hija kupiga picha tu, hajakwenda kutubia toba yoyote, kwa sababu kwa mtu mzima kama Haji Manara kuendelea kujirusha na watoto wadogo kama kina Zailisa, RUSHAYNAH anamuona kama vile mtu mzima kisheti. Kuna mengi sana ambayo yanaendelea hapa katikati. Usiku wa tarehe 16 mwezi Novemba, Wasafi walikuwa wakimtambulisha yule msanii wao mpya ambaye anakwenda kwa jina la D-Voice. Sasa watu mbalimbali waliohudhuria, miongoni mwao ni Haji Manara pamoja na Zailisa. Na kama ambavyo unafahamu msanii anaimba singeli, basi pakawa pana ule kucheza kimduala mduala. Ndo pale ambapo Haji Manara akaonekana akikamatilia viuno vya Zailisa, jambo ambalo baada ya video zao kutrendi kwenye mitandao watu wakasema, Haji Manara tena kwenye kiuno cha Zailisa, kuna nini tena ambacho kinaendelea hapa? Kwa sababu wote ni watu ambao ndoa zao wamekuwa wakiolewa, hazimalizi hata mwaka, zinakuwa zinavunjika. Hawa wakioana kuna kitu watafika mbali. Nikawa naona baadhi ya comment watu wanasema hivyo. Sasa zile video zikaanza kutrendi. Baadaye wakaonekana kabisa Haji Manara anamvua viatu Zailisa, kuna video nakwambia wamewekeana mikono, wakawa close kama watu fulani ambao wameenda pale kwenye shughuli pamoja. Yaani kama ambavyo tulikuwa tunaona kipindi cha nyuma Haji Manara anaongozana RUSHAYNAH au Ruby, basi ndivyo ambavyo ilikuwa kwa Zailisa, kama vile yani ni wapenzi au mtu na mke wake. Maneno yakawa mengi. Juma Lokole bwana akafanya interview kama ambavyo unamjua Juma, akasema wale ni wapenzi. Mimi Juma nilitumwa na Haji Manara. Haji akaniambia anampenda sana Zailisa, anataka kujiweka na ana nia ya kumuoa. Nikamwambia kama hutaki kumchezea basi umuoe. Kwa hiyo Juma akawa amelimwaga na akasema mpaka siku ya shughuli ile tarehe 16 wamelala pamoja hotelini. Baada ya hapo ndo kila mmoja akatoka akawa ameenda kwenye shughuli. Na anavyodai Juma Lokole kwamba yani sasa hivi ni wapenzi, habalau ni zito kabisa, na tunakuelekea siku za hapo baadaye Haji Manara amepanga kumnunulia zawadi ya gari Zailisa. Basi mambo yakawa mengi na kuambia kwenye mitandao story yao ikawa imetrendi. Katika interview pia Juma akamsema nani? RUSHAYNAH, akasema kwamba usimuone sasa hivi RUSHAYNAH yuko busy na Dulla Makabila. Wao pia wamejua zamani kama hawa watu wanadate, ndo wakaanza na wenyewe kuungana ili waweze kuwacheka au kuungana, lolote linawezekana. Akasema kama vipi basi RUSHAYNAH pamoja na Dulla Makabila na wenyewe waungane wawe kapo, kwa sababu wote hawana nyota. Kilichotokea, RUSHAYNAH akachukizwa, kwa nini wanaanza kumweka kwenye jambo la Haji Manara? RUSHAYNAH alichokifanya, alikwenda kupitia Insta story yake akaenda kumchamba Juma. Yaani kwa nini anakwenda kumtaja kwenye ujinga, upuuzi? Aliandika kwamba mnanilazimisha niongee, please nitoeni kabisa kwenye huu upumbavu, naomba mnitoe. Mnajua kabisa nyinyi sio type yangu kuweza kuzungumza na nyinyi. Juma, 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 mtafute kama huyo bwana wako kakulipa ukaongee na media, unitaje, mnikome wote, lakini mnanijua, aya nitafuteni. Akawa ameandika vile kwamba hawa ambao wanaanza kumweka kwenye midomo kwamba oh, sasa hivi RUSHAYNAH atapatwa wivu kwa sababu Haji Manara yuko na Zailisa nini. Kwa hiyo akaamua kumwambia Juma, kama bwana wako eti Haji Manara ni bwana wake Juma, amekulipa ukanizungumzie kwenye media, hapana, kwa kweli naomba unikome kabisa. Halafu hawa watu ambao unawazungumzia Zailisa, Haji Manara sio type yangu, sio watu wa mimi kupoteza muda wangu kuweza kuwazungumzia. Akawa ameandika vile. Alivyoona haitoshi, akaja akaandika hivi: unaweza ukahisi unaumiza watu roho, kumbe unajitia aibu. Mtoto wa Kiislamu maalim kabisa, mtu mzima kisheti, kama huna wazazi vile. Hija unaenda kupiga picha badala ya kufanya toba ya kweli. Astaghfirullah, mchafu mpaka akili. Katika maeksi ambao Haji Manara alipatikana ni RUSHAYNAH kwa kweli. Yaani hawezagi kukaa jambo likapita, kwa sababu kama unakumbuka mbilinge zote ambazo Haji huwa anazifanya, RUSHAYNAH huwa anajibu mapigo. Hata kipindi kile Haji amemposti RUSHAYNAH kwamba thank you, kwamba anamshukuru kwa muda ambao alikuwa naye.
Oe, RUSHAYNAH alimporomoshea matusi mazito. Yaani ni mtu fulani ambaye hatakagi kukupa breki. Sijui umeanza kumzungumzia upumbavu kwa ujinga, akae na kuona kabisa fukalie kimya. Hatakagi kuentertain upumbavu. Kwa hiyo kitendo cha Haji Manara kusemekana kwamba kamlipa Juma Lokole akamzungumzie ndiyo kimemkera. Kwa baada ya kuandika vile, Haji akaja akamwambia Juma kwamba hapana, usiposti hivyo, mimi nakuja kuitwa mtu mzima kisheti, mimi sipendi. Kwa hiyo Haji ni kama vile anajiwahi, anamwambia Juma kwamba hapana, mimi nakuja kuitwa mtu mzima kisheti, sitaki. Sasa baada ya pale Haji alikuja akaposti picha ya Naira wa Jua Kali pamoja na video ambayo walikuwa wamekaa wote pale kwenye utambulisho wa Divoice. Akaandika kwamba naifuatilia sana tamthilia dada yangu Lamata ya Jua Kali, na mmoja ya waigizaji anayenikosha kumwangalia ni huyu msichana Zailisa. Mimi ni mshabiki wake hasa, na ndio maana juzi nilipomuona katika show ya Divoice nikamuomba tukae wote pale ukumbini The Dome. Ila waja kama mnavyowajua, ukikaa na mtu au ukicheza naye ishakuwa shughuli. Mnaowahi kucomment taratibu msinisukume basi. Akasema kwamba wanaowahi kwenda kucomment kwenye post yake taratibu wasimsukume. Zailisa akaja kucomment kwamba kakaangu semaji ni mmoja tu. Akawa ameandika vile kwamba kaka yake afu semaji ni mmoja tu. Sasa watu wanajiuliza nini ambacho kinaendelea kati ya Zailisa pamoja na Haji Manara mpaka kupelekea RUSHAYNAH amechafukwa kiasi hicho. Mambo ni mengi sana mjini, lakini kubwa zaidi na moja kati ambalo limetokea ni hilo. Tupe mtazamo wako katika hilo, ni upi mtazamo wako? Acha comment yako sehemu ya comments.